Kristo
And we're going to read the Bible in the name of Jesus.
Amen.
4 mstari wa 10.
John 4, verse 10.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Amen.
Amen. I bring my French Bible.
You read in English? Okay. English. Okay. All right.
I'm going to read John chapter 4, verse 10 in Jesus' name.
Amen.
Jesus answered, "You don't know what God can give you, and you don't know who I am, the one who asked you for a drink. If you knew, you would have asked me, and I would have given you living water." Amen.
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 We're going to read in French too.
Mm-hmm.
Jésus lui répondit, si tu connaissais les dons de Dieu et qui est celui qui te dit donne-moi à boire, tu lui auras toi-même demandé à boire et il t'aurait donné l'eau de vie.
Amen.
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 Tunakaa.
We can see it.
Amen.
Amen.
Haya ni maneno ya Mungu.
That is the word of God.
Kama tukisikiliza mzuri,
If we really listen it,
haya ni mazungumzo kati ya Yesu Kristo na mwanamke Msamaria katika kisima.
and that was a conversation between Jesus and the woman that we call Samaritan?
Yeah.
Samaritan woman, and then where they was getting water.
Mwanamke Msamaria alienda kuteka maji saa za saa 6.
A Samaritan woman went to get the water.
Alipoenda kuteka maji saa ya saa 6,
When she went to get the water at 12,
unajua kwa nini alienda saa 6?
You know why she went that time?
Huyu mama alijulikana kama ni prostitute.
And that woman, everybody knew she's a prostitute.
Na kama vile tunajua hawa watu
As we know those people,
wanatoka na kila wanaume
they go out with every man.
na hawachagui.
They don't choose.
Na hawa watu kati yao wataweza kuwa walikuwa na wake zao.
And those people, and between them, maybe they can be have,
Wake zao, wa bibi zao.
and then they can have their wife.
Sasa huyu mama alijikuta kwamba anakuwa na waadui wengi.
And that woman, because maybe was going with other people's men, and then she found out like she has a problem with many people.
Amena. Alikuja kujikuta iko na waadui wengi.
She found out like she has too many enemies.
Huyu mama alionekana hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
And that we see that was a job.
Na katika kazi, kila kazi ina magumu yake.
And we see every job has its own problem.
Na hii ilimkuta huyu mama abadilishe hata saa ya kwenda kwa sababu ya kuogopa wa bwana wa bibi ya watu.
Amen.
And that's why that woman chose to go to get water that time, because she was scared maybe there's other woman who will be attack her because she was going with other men, other women.
Saa 6 sio muda sahihi ya kwenda kushota maji.
You cannot go get water at 12.
Haiko muda sahihi ya
That is not a regular time. People live in the village.
Lakini kama yeye alichagua kwenda ile saa,
But if she choose to go and get that time,
kwa sababu alijua kama hii saa tena wenye bwana yako batakuwa walishateka tayari, walishakuwa busy kutayarisha wa bwana hao chakula.
Because she knew like the women, they will be very busy taking care of their husband, get ready to get dinner, so I can go there. I'm not going to find somebody's women at the well.
Na mara hiyo sasa,
That was
mara hiyo
that time.
akaenda kukutana na Yesu.
That time she went and she met with Jesus.
Wakati alikutana Mwanaume mmoja anasimama alikala pale,
And then she saw a man who is sitting there.
Mm-hmm.
akashituka. Sasa mara hiyo banaanza nitinga paka na huko.
Mm.
And she was so surprised. She said, even here they start looking for me even here.
Thank God. That is a chance.
Ewa, maana yake chance yangu inanikuta mahali pote.
That means like I have a chance everywhere.
Amen.
Maana yake kabisa, ewa, watu wananipenda kweli.
That means like they really love me.
Amen.
Hata kama wengine babibi yao watanichukia, lakini mimi naona napendwa kabisa.
Even other women, they will hate me, but I see like I'm in love.
Amen.
Everybody love me.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu alikuwa tofauti.
But that one was a different one.
Alikuwa anaonekana mwanaume, lakini sio mwanaume kawaida.
And he was a man, but he wasn't a regular man.
Mawazo ya mwanamke haikukuwa na mawazo ya huyu mwanaume alikuta hapo.
Mm.
And the thing of whom woman was not the same what you find on that man.
Mm.
Amena. Huyu alikuwa mwanaume tofauti.
That was a different man.
Mwanaume ambaye
Mm.
The man who changed.
Hallelujah.
anabadilisha hali ya watu.
The man who changed people's behavior.
Hallelujah.
Atakukuta huko maskini,
The man who changed people's life. If you find you are poor,
Mm.
anakufanya kuwa tajiri.
Hallelujah.
he made you a rich.
Amen.
Mwanaume ambaye anakukuta wewe ni mgonjwa
A man who find you are sick,
na anakufanya uwe na afya nzuri.
Mm-hmm.
and he give you a good health.
Amen.
Mwanaume ambaye anakukuta wewe ni kilema,
A man who find you are
mlemavu, kilema,
Monica Stephanie. Disabled. Disabled. Okay.
disabled, yeah, disabled.
Oh, great.
anakufanya kuwa mzima.
And they give you a good life.
Amen.
Huyu mwanaume ambaye anabadili ba prostitute bapate kuwa watu wa heshima tena.
And the man who changed prostitute to be a woman of respect.
Hallelujah.
Amena. Huyu ndiye aliyekuta pale.
That's the man she found.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Glory be to God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Glory be to God.
Unajua
Mm-hmm.
mwanamke huyu hakujua ni nani aliye katika kisima cha maji.
You know, that woman didn't know who was there.
Mm.
Ni kweli, kwa sababu wakati haujui kitu utakichezesha.
That means that if you don't know something, you're going to play with it.
Amen.
Amena. Kama haujui value ya kitu utakichezesha.
If you don't know the value of something, you're going to play with it.
That's right. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mm.
Kichwa cha neno ni kama ni ungejua
Our title is, If You Knew,
Mm.
usingecheza.
Hallelujah.
You Could Not Play.
Hallelujah. Amen.
Kama ungelijua
If you knew,
Mm.
usingedharau.
Mm.
you could not neglect that thing.
Amen.
Kama ungelijua
If you knew,
Mm-hmm.
usingetania na kile kitu.
you could not hesitate on that thing.
Amen.
Haleluya. Neno kama ungelijua.
The title is, If You Knew.
Mm. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Msamaria mwanamke
The Samaritan woman,
Mm-hmm.
yeye aliwaza vile vya vinatawala ndani ya roho yake.
she was just thinking the stuff that was reigning in his heart.
Kwa sababu kama kazi fulani na kuyala ndani yako,
Because if some kind of job is on you,
Mm-hmm.
kama kuko mawazo fulani inajaa ndani yako,
if there's this kind of thinking that is on you, everywhere where you go,
yaani mahali pote ambapo utafika, watu wote wenye utaonana nao,
Mm-hmm.
everybody you will see.
Amen.
unajua kama ni watu wa kolege wako wenye wako wanatumika hiyo kazi.
And then you're going to think that your colleague, you working in the same field.
Mm.
Amena.
Amen.
Utawaona tu ni njoba master hapo.
Mm.
And you're going to see like this is my friend so and so.
Lakini katika wale wote haiko kila mtu ndiko master wako.
But between all of those people, not everybody are friend.
Kuko watu wako na kazi tofauti.
There's some people who have another kind of job.
Wewe kama unachagua hii kazi, lakini watu wote hawako kwa hiyo kazi yako.
If you choose that job, but everybody, they are not on that job.
Kama uko na akili fupi,
If you have a small knowledge,
Mm-hmm.
kuko wenye wako na akili ndefu.
You have to know like there's people who are intelligent.
Amen.
Amena, amena.
Amen.
Huyu mwanamke, Biblia inasema kama Yesu ndio alianza kumuomba maji.
And the Bible says it's Jesus who started asking her water.
Mm.
Alimwambia, mama, nipatie maji. Huyu mama alifika akaanza kushota, akaanza kushota, akaanza kushota.
And that woman, when she was getting water, getting water.
Najua hata salamu hakumupa Yesu.
I think she didn't even greet Jesus.
Kwa sababu akili yake alijua tu kama hai bwana, huyu mwanaume kisa ananitinga hapa, hata nyamaza kimya, hata nisemesha tu.
Because her thinking. Because she was thinking like, if this man was waiting for me here, he's not going to let me like that. He's going to talk to me.
No, najua mwanamke
Mm.
And you know her woman,
hata kama anakupenda
even she loves you,
anangoja wewe useme.
and she waits for you to talk.
Amen. That's right. Amen. Amen.
Leo njo watu wanaanza kujipeleka peleka kukosa adabu na heshima.
Amen.
And just today, people are start giving themselves like that to miss the respect.
Lakini tangu zamani
Mm.
But since before,
Mm.
mwanamke hakukuwa anatongoza mwanaume.
Mm.
the women could not go behind the men and tell them they love them.
Amen. That's right.
Hapana.
No.
Hii ni ulimwengu wa kisasa wa kishetani.
Mm.
This is a new world, the evil world.
Mm-hmm.
Hapo iko na shota maji, lakini mawazo tiko nasema atasema tu.
And when she was getting water, she was like, he gonna talk.
Iko na shota maji atasema, atasema tu.
He getting water, he gonna talk. He gonna talk. He
Amen.
Atanisemesha.
gonna talk to me.
Iko na shota atanisemesha tu.
Hallelujah.
She's getting water, it's like, he's gonna talk to me. He's gonna talk to me.
Yes, Lord.
Wakati anasikia mwanamke, utaweza kunipatia maji?
Thank you, Lord.
Ahe, anaanza.
And then when she hear that, can you give me water? She said like, oh, it starts.
Amen. Thank you, Lord. Mm.
Huyu mwanamke asema, kwanza aye tu nikupe maji wewe.
And that woman was like, how can I give you water?
Mm.
Kwanza kati yetu sisi wa Samaria na mwe Wayahudi hatupatanaki.
Mm.
Between our Samaritan and the Judah, we don't get together.
Mm.
Munjia ingine
In the other way.
Mm.
itaweza ikasema tu, sasa wewe useme tu neno ile unataka sema, lakini hapana vya mai.
Mm.
And it's like, just say what you want to say. No being asking water.
Wewe sema tu
Mm.
You have that to say what you need.
ninakuelewa.
I understand you.
Mm.
Hapana mai.
No water.
Amen.
Kwa sababu kati yetu hatupatanaki kwanza.
Interesting.
And because between us, we are not like getting together.
Mm.
We are not loving each other.
Mm.
Lakini kama kwa hii ingine business, okay, mimi sichagui.
And if it was another business, I don't choose.
Mm.
Wewe sema tu.
Just say it.
Lakini Yesu alikuwa category.
Mm.
But Jesus was so straight.
Mama, utaweza ukanisaidia maji nikunywe?
And she was like, woman, can you give me water? Can you help me with water?
Mm. Mm.
Mwanamke alikuwa na mawazo ingine,
A woman has another thinking.
lakini Yesu alikuwa na mawazo ya kumbadilisha vyenye viko ndani yake itoke.
But Jesus was a thing like to change what was in her and get it out.
Amen.
Vyenye biliyala ndani ya huyu mama,
Those stuff was free on that woman.
pepo ambayo ilikuwa inayala ndani ya huyu mama, akili fupi ambayo ilikuwa ndani ya huyu mama, tabia ambayo ilikuwa ndani ya huyu mama, ambaye ilimfanya kuwa na uadui na wamama wengine,
The spirit that was on that woman. The short thinking that was on that woman. The behavior that was on that woman. That made her to be like to have a problem with other women.
Yesu alitaka kumbadilisha awe mtu mwingine mpya.
Jesus wanted to change her to make her another person.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwanamke hakujua yale.
But the woman didn't know that.
Aliona Yesu kama watu wengine.
She saw Jesus as other people.
Ndio maana wakati mwingine
That's why sometimes
Mm.
utaweza kuwa na mtu mwenye ataweza kukusaidia kimaisha,
you can have somebody who can help you in life,
Mm.
lakini haumsamanishi,
but you don't really know him.
Amen.
haumsamanishi, haumupatie value.
But you don't really value him.
Mm.
Amen.
Amen.
Maana unamkamata kama ni Ni kawaida tu.
Somebody wants to help you, that take them regularly.
Mm.
Mwanamke mwenye iko na mume,
The wife who has,
nataka sema kidogo juu ya bamama
I want to talk a little bit about women
Amen.
na wale wenye watakuwa bamama kesho.
and those who become women tomorrow.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba unapata mume
It doesn't mean like if you get a man
Mm.
juu mchezeshe,
that you want to play with him.
Amen.
kwa sababu huko nje
Because outside,
kuko maelfu anatafuta
there's a million who are looking for husband and they don't get them.
na habamupati. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuko mamilioni wanamtafuta ule mtu
There's a million who are looking for that person,
Yes, Lord.
habamupati.
but they don't get them.
Mm.
Me wewe mwenye uko naye
But you have it.
unamchezesha, unaona tu ni kitu cha
You just play with him, you just see like it's something regular.
hapana. Kuchezesha kitu chenye uko nacho,
Don't play with something you have.
Hallelujah.
kwa sababu kile chenye uko nacho kile
Because that's what you have.
Mm.
wewe unakiona cha bure,
You see that it's nothing,
lakini huko nje wanakitamani.
but outside they wish to have it.
Oh, yeah. Oh, yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha nirudie hapo tena.
Let me restart.
Hapana kuchezesha kitu chenye uko nacho.
Don't play with something you have.
Mm.
Ukishike na heshima yote,
You have to take care of it.
Amen.
kwa sababu kile chenye unachezesha kile huko nje wanakitamani sana.
Because that's what you are playing with. Outside, somebody want it.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ambayo uko nao,
There's
wokovu,
to be saved, the salvation you have here.
salvation,
Mm.
wokovu ambao uko nao
The salvation you have,
uishikilie sana,
you have to take care of it.
Amen.
kwa sababu we uko nayo unaidharau, lakini kuko watu wengi mamilioni
Because you have it, you play with it. But there's too many people, million people
Mm.
wenye wako katika dhambi wanahitaji, wanatamani kupata wokovu.
who are on sin and they want to get that salvation.
Acha kwanza nikuulize, hauyawahi kuikala na unaongea na mtu mwenye anavuta na unamwambia acha hivi vitu vitaumiza roho yako, vinaumiza mwili yako, vinaharibisha.
Let me ask you something.
Anakwambia nilishakafanya mbinu yangu yote niacha, lakini nashindwa.
And I want to ask you, did you talk to someone who's smoking and they tell them like smoking is going to kill you, is killing your lung? And then tell them like you can leave those smoke. And then they will tell you, I've been trying, trying, but I cannot.
Mm. Amen. That's right.
Amena, amena.
Amen.
Kati yetu labda kuko wenye walikuwa anavuta na Mungu akawasaidia wakatoka hapo.
Between us, there's some people who were smoking, but God helped them and they left it.
Ile ni neema kubwa ulipata.
Amen.
That is a big grace.
Hallelujah.
Usicheze na ile,
Don't play with that grace.
usicheze na ile wokovu,
Don't play with that salvation.
Mm.
kwa sababu ni kitu cha lazima sana.
Because something is very valuable.
Huyu Msamaria mama
That Samaritan woman,
alimuona Yesu mtu,
she saw Jesus as a human.
hakuona Yesu kama Mungu, aliona Yesu kama kawaida,
She didn't see Jesus as God. She just see Jesus as a regular,
lakini Yesu hakukuwa wa kawaida,
but Jesus was not a regular.
kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo wa kubadili maisha yake.
Mm.
Because Jesus had a power to change her life.
Ndio maana Yesu alimwambia,
Amen.
That's why Jesus tells him.
wakati Yesu alisikia huyu mwanamke analeta mambo ya ukabila,
Mm.
Because when Jesus said, like that woman bring up the tribute stuff,
Mm.
Yesu anasikia kama huyu mama analeta vyote vya muroho yake.
and then she heard like Jesus, that woman brought out everything that was in her heart.
Yesu akamwambia,
Mm.
Jesus tell her,
kama ungelijua
if you knew
Mm.
mwenye iko na kuomba maji
who is asking you water,
Mm.
au mwenye iko naongea na wewe,
who is talking to you,
Mm.
uwezo wenye uko nao,
the power that he has,
Mm.
mamlaka ambayo iko nayo,
the power that he has,
na wewe ungemuomba akupe maji ya uzima.
you should ask him the water of life.
Amen.
Ungelijua
If you knew
uweza wa Mungu
the power of God,
na mwenye iko na uko naongea naye,
if you knew the person you are talking to, the power he has,
uwezo wake,
Mm.
kama yeye ni nani,
who he is,
Mm.
usingesema hivi vyote.
Amen.
you could not say all of those stuff.
That's right. Amen.
Amen.
Mwanamke akarudia tena kubile bile vya kimwili tena.
And the woman just go back to the same thing of flesh.
Ah, sasa wewe utanipa maji kwanza hauna hata chombo cha kushotea maji.
Why do you ask me water and then you don't have something to put water on it?
Yeye aliona mpaka ili ile maji njoo Yesu angemupa tena.
And then she thought like it's just water that Jesus could give her.
Kuna maneno ingine mtu ataweza akaongea na weye,
There's something that some person can talk to you.
iko spirit,
Mm.
That is a spirit.
Amen.
lakini wewe unayakamata tu kikawaida kwa sababu wewe ni wa kawaida.
Mm.
And you take that regular because you are a regular person.
Mm.
Unavikamata kawaida kwa sababu hauvielewe, vinapita akili yako.
You just take everything regular because it's over you.
Mm.
Amena.
Amen.
Mtu anayekukwambia anajua vyenye iko nasema na vyenye analenga, lakini wewe niveau yako iko chini, unaviona tu ni vya chini.
Somebody's talking to you the stuff of life, but your level is so low, you just thinking low.
Hallelujah.
Hata mawazo ya kusema uinue hata mawazo kidogo ujue anasema hivi juu ya nini, hakuna.
Mm.
You cannot even come up a little bit and ask yourself, why is talking like this?
Mm.
Mwanamke asema hauna chombo.
And the woman said, you don't have a container.
Sasa hiyo maji ya uzima utanipa je?
How can you give me water? You don't have a container.
Yesu akaona asema angali tu chini, hayanielewi.
And then Jesus said, like, she's still low. She doesn't understand.
Mm.
Yesu akamwambia, okay,
Jesus told her,
uniitie bwana yako.
call me your husband.
Mm.
Njia ingine,
In the other way,
labda akiongea na bwana yake
maybe if I talk to her husband,
njoo vitu bwana ataelewa.
Mm.
maybe the husband could understand.
Mm.
Amen.
Amen.
Unaona Yesu yuko na njia mingi ya kufundisha mtu.
Because Jesus has many ways to teach someone.
Amen.
Na ile yote Yesu alipita huko ni juu ya kumkamata kabisa.
Because Jesus used that way because he wanted to get that woman away.
Mm.
Amen.
Amen.
Unajua mtu wa akili mingi, kama unataka ukamate mtu wa niveau ya chini, inabidi ujishushe kama yeye.
If you are so smart, if you want to get somebody who is so low, for you to get them, you have to go low level like them so you can get them.
Amen. Yes, Lord.
Amena.
Amen.
Shuka mu niveau yake juu ulishaelewa niveau ya ule mtu.
Mm. Mm.
Because you understand their level. So try to go on their level,
Shuka mwile niveau, uende naye taratibu,
Amen. Yes, Lord.
go with them slowly,
alafu utamupata na gisi ya kumuinua kama binawezekana.
Mm. Amen.
and then you're going to get the way how you can lift them up if it's possible.
Mm. Amen.
Kwa sababu kuko wengine hata ukishuka
Because there is some people, even you go low,
unaikala mu niveau yake, upime kumuinua, yeye anakatala, anabakia ile ile hali.
you get to their level, you're trying to lift them up. They don't want the one that to stay on the same level.
Yeah, mm.
Anakatala tu, yeye ni vile vile.
They don't want that one that to stay the
Mm. Mm-hmm. The same
Sasa
same thing.
level.
huyu mtu iko mtu wa namna gani?
You will say, this person, what kind of person is?
Nilishajitahidi yangu yote, lakini tabani.
I have been tried, but no.
Mm. Mm. Yes, Lord.
Unamsaidia hata kimawazo, lakini wapi yeye hakuna.
You trying to help them, but no, they're not there.
Anabaki hapo hapo tu.
They stay on the same level.
Mm.
Na mwisho wewe ndio unaonekana mtu mubaya.
And they, on the hand, you're going to see that you are a bad person.
Mm.
Amena.
Amen.
Mm.
Amena.
Amen.
Yesu akajishusha kabisa.
Jesus got low.
Mm.
Akatafuta njia mbalimbali ya kumpata huyu mwanamke.
He searched a different way to get that woman.
Mm.
Oh, hauna mume. Ule mwanamke asa, mimi sina mume, tafadhali.
And then he said like, oh no, me, I don't have a husband. I'm fine.
Mm.
Oh, munjia nyingine
In the other hand,
Mpaka pale alikuwa hayamuelewa Yesu.
Until that she didn't get Jesus.
Mm.
Munjia nyingine anataka kuonyesha Yesu kama bwana, mimi sina mume, kama utatia candidature niko tayari.
Mm.
And the other way was like tell Jesus, like, I'm free, I don't have a man. If you want to put if you want to be a candidate, that's okay.
Amen. Yeah, that's right.
Amena. Amena.
Amen. Amen.
Kama unataka ku apply okay.
Mm-hmm.
If you want to apply, that's okay. If you want to be a candidate, that's okay.
Mimi sina mume.
I don't have a husband.
Mm.
Akashituka benye Yesu alimwambia.
Mm.
And she was so surprised what Jesus tell her.
Yesu akamwambia, yes, unasema mzuri.
And Jesus said, like, yes, you really talk good.
Mm.
Ulikuwa na watano wote.
You have 5 men, 5 husbands.
Na huyu wa sita mwenye uko naye
And the sixth one you have is not your husband.
haiko wa kwako.
Oh my God.
Hey! Amen.
Amen.
Kumbe njoo maana alianza kukimbia saa ya kushota maji.
That's why she was running away the time to get water.
Mm.
Mai inashotewa asubuhi asubuhi.
Because we get water in the morning.
Mm.
Sasa wewe unaanza masaa 6.
Why you start at 12?
Unakimbilia nini?
Why are you running away?
Unakimbia.
Mm.
Who are you running?
Unakimbia.
Mm.
Amena. Sasa ulikuwa na watano
You had 5.
wote wale walienda,
All of those, they left you.
na wa sita mwenye uko naye
And the sixth one you have,
haiko tena wako.
and it's not yours.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amena. Utaparapara kwenda huku na huku kutafuta msaada, hautapata msaada. Tafuta njia halali upate msaada wa kweli.
You're going to go everywhere to search for solution, for help, but you're not going to find that help. Just seek for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Amena. Uko na mtu wa kukuletea solution lakini haumsamanishi.
You have somebody who can bring you a solution, but you don't let them.
Mm.
Uko na mtu mwenye ataweza kuleta majibu kwako lakini uko unamuona kawaida.
You have somebody who can bring answer to you, but you see them regular.
Mm.
Unawazia wale wenye utaongea nao ndio wataleta msaada lakini hawatakusaidia.
Do you think those people you're going to talk to, they're going to bring you a solution, but they're not going to help you?
Mm.
Kama ungelijua mtu mwenye uko naye,
If you knew the person you have,
Mm.
uwezo wenye uko nao,
the power he has,
Thank you, Lord.
usingechezesha.
Hallelujah.
you could not play with it.
Amen. Hallelujah.
Mwanamke anashituka anasema, unajuaje?
And the woman was so surprised, said, how do you know?
Mm.
Ulijuaje?
How do you know?
Na mimi unasema ni kweli.
That you saying is true.
Unajuaje?
How do you know it?
Unajua maisha yangu namna gani?
How do you know my life?
Ndiyo nimeendaenda huku na huku.
That's who I went up and down.
Nimesema sema ovyo mie.
I was really looking.
Nimesema sema ovyo.
I was talking, talking everywhere.
Sikukuwa na hekima.
I didn't have a wisdom.
Nilisema sema ovyo.
I was talking a lot.
Nilifanya fanya vya ovyo.
I did many bad stuff.
Nilijibia majibu ya upumbavu.
I gave bad answers.
Sasa ulijua je kama siko mpole au siko mnyenyekevu je?
Amen. Mm.
How do you know, like, I'm not humble?
Mm.
Humble person.
Amena. Amena. Ule mwanamke hakujibia kingine, kwenda mbio kwenda kuita watu.
And Jesus didn't have, that woman didn't say anything, and she just go and go call people.
Mm.
Jamani, mkuye muone huyu mtu ananiambia mambo yangu yote.
He said, hey, please come and see. This person tell me my life.
Mm.
Huyu itaweza kuwa njoo Masia.
That can be messy.
Aha, hapo anarudia musije.
That means she goes back to the subject.
Mm.
Anamtambua bila kujua kwamba huyu ndiye Masia.
And then she discovered that Jesus, without knowing that it was Jesus.
Watu walipomfuata
And the people who follow her,
wakakuja, akaleta watu
they came, and she brought people,
akampresente kwa Yesu.
and they presented them to Jesus.
Mm.
Wakapokea wokovu pamoja na huyu mama.
And they be saved, and The same with that woman.
pamoja na huyu mama.
Mm.
Huyu alihesabilika pia kuwa evangeliste kwa kuleta watu.
That woman. And that woman was evangelist too, to bring people.
Jamani, wakati unapata wokovu,
People who only we get you this, you are saved.
wakati unapata neno la Mungu linakaa ndani yako, mabadiliko yanapasha kuwa.
If you get the word of God, is on you. The change has to be.
Amen.
Unapasha kuwa na mabadiliko.
You have to have a change.
Neno la Mungu linaleta mabadiliko ndani ya maisha yenu.
The word of God brings change in our life.
Amen.
Neno la Mungu linaleta mabadiliko katika maisha yetu.
The word of God brings change in our
Amen.
Kama neno la Mungu liliingia ndani yako,
life. If the word of God gets on you,
masemi yako yanabadilika.
your talk change.
Mm-hmm.
Kama neno la Mungu liliingia ndani yako, tabia chafu zinabadilika.
If the word of God gets in you, your bad behavior will change.
Kama neno la Mungu lilikaa ndani yako,
Amen.
If the word of God gets in you,
hali ya kuishi inabadilika.
the way you living is change.
Mm.
Amena.
Amen.
Wakati tulikuwa katika mafundisho kidogo na bashemasi,
When I have a lesson of deacon,
niliwafundisha kitu kimoja.
I taught them something.
Niliwaambia kama kazi ya shemasi,
I told them like a deacon.
nikawaambia vyenye vinatakiwa.
And I told them what they have.
Na kama unakuwa shemasi,
If you become a deacon,
inabidi uwe hivi na hivi.
and you have to be like this, like that.
Tuone vitu fulani ndani yake.
We have to see those stuff on you.
Sitaki kuvisema kwa sababu mwe hamuna haja kujua vile.
And I don't want to tell you because you don't need to know them.
Amena. Hiyo ni sekre ya bashemasi.
Amen.
That is a secret for deacon.
Amen. Amen.
Kama mlikuwa mnataka msikie, sitawaambia.
If you wanted to hear that, but I'm not going to tell you.
Amen.
Amen. Jua haiko byenu.
Yeah.
Because it's not yours.
Amen.
Amena. Iko mafundisho reserve kubashemasi.
Mm.
That is only for deacon.
Amen.
Kama unapenda kitu,
If you lack something,
inabidi kukihudumia,
you have to submit to it.
Amen.
inabidi kukishikilia,
You have to hold it.
Mm.
inabidi kukisamanisha.
You have really to get it.
Mm. Preserve.
Kukisamanisha, kukipatia value.
Yeah, you have to give it a value
Mm.
Amena.
Yeah.
Na kukichunga sana.
to really serve it.
Kumbuka Biblia inasema
Remember the Bible says
shika sana ulicho nacho,
you have to hold what you have.
kwa sababu kusije muovu akakupokonya kile ambacho uko nacho.
Because someone can come and steal what you have. You have to hold what you have.
Amen. Mm.
Shika sana ulicho nacho, asije muovu,
Hold what you have. And the stealer.
muovu asikuje kukuchukua, kukunyang'anya chenye uko nacho.
And the devil cannot come and steal what you have.
That's right.
Kama haushike sana,
If you are not holding it properly,
mwovu iko pale
the devil is here, there.
kuangalia jinsi ya kukunyang'anya kile kitu.
He's trying to see how he can steal it from you.
Mm.
Haleluya! Kama haukisamanishe kitu ambacho uko nacho,
If you don't value stuff thing you have,
kuko waovu wanaangalia,
there is evil people who are watching.
Mm-hmm.
wanataka waingize chachu.
They want to destroy.
Acha niwaambie kidogo tu, sio kwamba niko nasikia maneno, roho iko na nituma kusema hivi vitu hata kama sio wakati wake.
I feel like I want to say this thing, even it's not the time to say it.
Mm. Mm.
Amena.
Amen.
Lakini munisaidie tu, muniruhusu tu niviseme.
Just like allow me to say it.
Unajua mwanamke mwenye kuolewa
You know, the woman who is married,
Mm.
akisha kukaa kukunyumba pamoja na mume wake
and if they stay home with her husband,
na akikosa hekima na akili
if they don't have like a wisdom and the intelligence,
ili apate kushika sana mume wake
if they can hold their husband
au kumheshimu na kumsamanisha,
or to respect them and to value them,
atamutia Iko sawa vile anamuweka hadharani.
It's like you exposing him.
Amen.
Shetani anafanyaka nini?
You know what the devil does?
Wakati unamwexpose,
When you expose him,
kuko wenye bako pembeni,
there's some people who are surrounding.
wako kama vile malion,
They are like lions.
wanataka wararue,
They want to get it.
wanataka wapi wataingilia ili wachafue, waharibishe,
They want to where to get and they get and they destroy.
ili nyie bote muombe.
And you all can miss it.
Amena, amena. Sijui kama mnanisikia pale mzuri.
I don't know if you get me over there.
Amen.
Amen.
Yaani kama haushikilie chenye uko nacho,
If you don't get, you don't hold what you have,
shetani atatumikisha watu fulani
the devil can use some people
Mm-hmm.
ili wapate kuingiza chongi chongi kati yenu,
and they can bring some problem between you.
alafu anavuruga vuruga.
And they're going to mix up stuff.
Kwa lengo gani?
And
Lengo gani?
they will, why, what level?
Ni lengo la kutaka msambuane
And they want to devise you.
ili kila mtu awe lwake.
And they devise you, everybody can take his way.
Mm-hmm.
We na huu hombe kama vile yeye alihomba.
And you can be like them too, because they don't have.
Kama yeye aliharibisha yake,
If they destroy their marriage,
hataki kuona gisi huko kimya mumariaji yako.
and they don't want you the way you living good in your marriage.
Na kama ukijitia burafiki na ule,
If you made a friend with that person,
atakufundisha namna ya wewe kuharibisha ili upate kuwa kama yeye.
and they will teach you how to destroy, and then you can become like them.
Mm-hmm.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema shika sana ulicho nacho.
That's why the word of God said you have to hold what you have.
Kwa sababu gani?
Amen.
Why?
Kuna muovu
There is a devil
ambaye anataka kukunyang'anya.
Amen.
who wants to take it.
Mm. Amen.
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 Kuko mwovu anataka kukunyang'anya ulicho nacho.
There is a devil who wants to take what you have.
Kuko mwovu anataka kukunyang'anya ulicho nacho.
There is a devil who wants to take what you have.
Kuko mwovu anataka kukunyang'anya ulicho nacho.
There is a devil who wants to take what you have.
Kama ungali na akili,
If you still have it, if you are smart,
Mm.
shika sana.
hold it.
Thank you, Lord.
Benye ulikuwa ungali una, benye ulikuwa ulishaingia amo, achana navyo.
That stuff you already start, leave it.
Rudia nyuma.
Come back.
Thank you, Lord.
Pata akili
Be smart.
ukashikilie.
Go get it.
Kwa sababu kile chenye uko nacho
Because that's what you have.
ni cha thamani sana.
That is very, very valuable.
Hallelujah.
Wokovu ambao uko nao
The salvation you have, that is a value.
ni ya thamani sana. Hapana kuchezea.
Don't play with that.
Yesu mwenye tuko naye ni jina nzuri sana.
Jesus we have is a good name.
Amen.
Ni jina lenye uweza.
Is a powerful name.
Ni jina yenye iko na solution.
Is a name of a solution.
Ni tofauti na majina zingine.
Is a different of other name.
Mm.
Amena. Sasa tusimchezeshe huyu Yesu.
Don't play with that Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kama uko na huyu Yesu,
If you have that Jesus,
tulisema tena kama unapasha onesha tofauti.
you have to show different.
Amen.
Ishi tofauti.
You have to live differently.
Mm.
Hata kama uko mwanadamu kama wengine,
Even you are human being as other people.
lakini wewe uko na Yesu unapasha kuwa tofauti na wale wenye habana Yesu.
Because you have Jesus, you have to live differently with other people.
Amen.
Wakati unaishi tofauti na Yesu na tofauti na watu wengine,
When you live different way with other people,
na uko na neno la Mungu ndani yako, uko na Yesu mzima ndani yako, atakuonyesha njia ambayo inastahili,
and you have a word of God in you, you have a Jesus alive on you, and he's going to show the right way.
Mm.
ambayo utaishi milele katika amani na salama.
And you will live forever in peace.
Amen.
Yes, katika safari ya kuishi
That in life, in our journey in life,
kuna shetani haachake kuleta vita.
the devil will not let you to bring some battles.
Mm.
Shetani analeta vita ya kila aina,
He brings us any kind of battles.
Mm.
lakini pamoja na hiyo vita
But with those battles,
tusimupe nafasi.
don't give him a space.
Amen.
Amen. Shetani anaingia fasi yenye mweye munamupa nafasi.
The devil gets if you give him a space.
Yes.
Biblia inasema tumupinge shetani naye atakimbia mbali nasi.
Mm-hmm.
The Bible says we need to resist to the devil, and then he ran away.
Amen. Yes.
Kama hauresiste atakuangusha.
Mm-hmm.
If you are not resist, it's going to fall you.
Mm-hmm. That's right.
Amena. Atakuangusha.
It's going to put you down.
Mm-hmm.
Unajua mwenye alishaanguka,
You know somebody who's fallen.
hata ukimwambia kama unaanguka hata itii.
Even you tell them like you are already fall, and they will not going to accept it.
Yes.
Ataona tu hapana,
And they will be like, oh no, I'm still there.
niko tu. Hapana, niko tu.
Oh no, I'm there.
Niko ndani ya neno la Mungu.
I'm with Jesus.
Ninaombaka.
I pray.
Aya, ulishaanguka.
But you fell already.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tusimupatie shetani nafasi.
Don't give the devil space.
Mm-hmm. Amen.
Ukimupa nafasi,
If you give him a space,
hata kuharibu wewe tu,
it's not going to just destroy you.
No. Amen. No way.
ataharibu na watoto na bwana na bibi na wote ataharibu.
Mm-hmm.
It's going to destroy your husband, the kid, and everything is going to destroy it.
Mm-hmm.
Ataharibu na mali yako, atahakikisha anaharibu na kilio kikubwa kiingie ndani ya familia yako.
And it's going to destroy even your money. It's going to destroy even you're going to be crying in your house.
Yeah. Mm.
Ataharibu kila kitu
It's going to destroy everything.
Yes, Lord.
na upate kulia, unalalamika na inajitokea yake.
And then you're going to be crying, screaming, and it's going to leave you.
Mm.
Haleluya. Shika sana.
Mm.
Hold this.
Hallelujah.
Shika huyu Yesu.
Hold that Jesus.
Amen.
Samanisha jina la Yesu.
Batela yango.
You have to value Jesus' name.
Samanisha huyu Yesu.
Value that Jesus.
Amen.
Hii jina ndiyo itakupeleka mbinguni.
That Jesus, that name will bring you to heaven.
Amen.
Hii jina ndio itakusaidia katika matatizo ya duniani.
And that name will help you with the problem in this house.
Bila hii jina hatuna kitu chochote.
Without that name, we don't have nothing.
Na tusimkamate kwa midomo tu,
And then we don't take him just on our lips.
tumutie ndani ya roho zetu
We have to put him in our heart.
Amen.
na aweze kutuongoza.
And they can lead us.
Amen.
Amena. Kama ungelijua
If you knew,
Mm-hmm.
hiyo ndio neno.
Amen.
that was our title.
Hallelujah.
Kama ungelijua
If you knew. Amen.
If you knew, you could
usingecheza na wokovu.
Yeah, yes.
not play with your salvation.
Kama ungelijua
If you knew,
usingecheza na huyu Yesu.
you could not play with that Jesus.
Kama ungelijua usingecheza na huyu mama.
If you knew, you could not play with that woman.
Kama ungelijua usingecheza na huyu baba.
If you knew, you could not play with that man.
Kama ungelijua usingecheza na huyu mtumishi wa Mungu.
If you knew, you could not play with that man of God.
Amen.
Samanisha kitu chenye uko nacho na Mungu atakubariki.
Value what you have, and God will bless you.
Acha tuombe.
Hallelujah.
We're going to pray.
Tunaenda kuomba.
We're going to pray.
Tusimame tuombe.
We're going to stand up. We're going to pray.
Mungu Baba yetu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako. Neno lako limetolewa kwa wana wako. Neno ni lako, mimi ni wako, na hawa ni watu wako. Acha watu wako walishike na kulifanyia kazi. Bwana wangu na Mwokozi Yesu Kristo, acha tushike lililo lako. Acha tusamanishe jina lako na kulifanyia kazi. Usiku kama vile mchana tukuhitaji wewe, na uwe nasi hata tuwe na mwisho mzuri. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.